Tunapoambiwa na Kristu amani iwe kwetu, na tukumbuke kwamba amerejea salamu hiyo mara mbili. Anatutakia mambo mazito. Anatutakia hali ambayo nimeshaifafanua kama ni mahusiano yaliyotengemaa, mahusiano ya utulivu, mahusiano ya usalama, mahusiano ya haki na mahusiano ya upendo. Akisha watakia amani, Yesu anawapa zawadi ya Kipasaka. Pokeeni Roho Mtakatifu. Pokeeni Roho Mtakatifu. Muwe watendaji, muwe wa Kristo kweli, muwe mashahidi, muwe watetezi wa kila lililo la kimungu. Msishabikie kamwe yaliyo ya kishetani. Yashabikieni, yafanyieni kazi yote yaliyo ya kimungu, na hayo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Akisha wazawadia Roho Mtakatifu, anawatuma, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Huo ni utume wa kila mbatizwa. Lakini kama nilivyosema mwanzo wa adhimisho hili, kwa namna ya pekee Jumapili hii ya Pentekoste, kanisa linawatazama kwa namna ya pekee waamini walei ambao mna wito wa kuyatakatifuza malimwengu. Popote unapojikuta, yatakatifuze malimwengu, yatakatifuze katika mpangilio au mtiririko wa fadhila ambazo nimeshazisema. Jenga ufalme wa Mungu kuanzia katika familia yako, katika jumuiya yako, katika mahali pako pa kazi, katika mapito yako na popote ambapo Mungu anakujalia kuishi na kuwepo. Fanya ufalme wa Mungu udhihirike mahali hapo. Usikubali kuwa tu Mkristu baki baki. Penda uwe Mkristu wa dhati, Mkristu wa kweli, Mkristu anayeuthamini, anayeutetea, anayeuishi na kuutangaza Ukristu wake. Na neema ya Mungu iwasaidie katika hilo. Wanangu mtakaoimarishwa leo, leo mnapiga ngwe muhimu sana katika maisha yenu. Tunatamka kwamba mnahitimisha kuwa watoto. Hata wewe ambaye ni mdogodogo hapo, utakapopata kipaimara unatakiwa uache kuwa mtoto. Unatakiwa uwe nabii. Unatakiwa uwe mkweli. Unatakiwa uwe Mkristu unayekuwa shahidi wa Kristu aliyeteswa, aliyekufa na aliyefufuka. Kwa hiyo usilaze damu, usirudi nyuma, usiwe mzembe. Ishi wito wako, ishi utume wako, ishi neema uliyojaliwa na Mungu kwa sifa na utukufu wake. Nanyi wazazi wa hawa watoto watakaopata kipaimara, ninawaomba na kuwasihi muwe mfano mzuri kwao, mwatangulie katika ushuhuda, mwasindikize katika uwajibikaji, Mwasaidie wakomae na wadumu katika imani ya kweli takatifu Katoliki ya mitume. Wazazi, mkiwa legelege, mtawaambukiza hawa watoto ulegevu wenu. Wazazi, mkisimama kidete, mtawakuza na kuwathibitisha katika maisha yaliyo bora na ya Kikristo. Nawaomba hilo mlifanyie kazi kama jukumu lenu la msingi. Na mkumbuke, zama tunazoishi sio zama rahisi. Ni zama zenye vivuli vingi, ni zama zenye kelele nyingi, ni zama hadaa. Msipokuwa makini, mnaweza kujikuta watoto hawa mnawapeleka hovyo hovyo, alafu mnavuna mabua. Muwe makini msije mkavuna mabua katika maisha ya watoto wenu. Amani ya Kristo iwe nanyi.